Ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu zangu popote pale mnapotufuatilia kwa mara nyingine tena, 1446 Hijria, tunawaalikeni katika hadhara ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tanzania, jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Azimio, eneo la Tambukareli. Ndugu yenu mtumishi wenu Muharram Rashidi Mziwanda, na waalika kina baba kwa kina mama, wakubwa kwa wadogo, tuhudhurie katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa hii ya mbele yetu tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Siku ya Ijumaa kama kawaida yetu na utaratibu wetu, kuanzia saa 3 kamili asubuhi tutaanza na kongamano la kielimu, na tumeona bado kunahitajia kuendelea kuwaamsha Waislamu kwenye suala la maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo tutafanya muendelezo wa maudhui ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo kuna misingi, vipi maendeleo yanapatikana katika jamii, maendeleo yanapatikanaje katika nchi. Kwa hiyo ile misingi yote itakuja kuelezwa na wataalamu ambao tunatarajia kuwa nao kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, Dar es Salaam pia visiwani na mikoa ya Tanga, tutakuwa nao biidhnillah. Kwa hiyo tunawaalika sote tuhudhurie saa 3 asubuhi kongamano mpaka pale ifikapo saa 6:30 tutaingia katika ibada ya sala ya Ijumaa, na baada ya hapo tutakamilisha, na saa 8 ndio itakuwa mwisho ya kongamano. Watu watapata ghadaa, chakula cha mchana, kisha tutakwenda kupumzika, na usiku saa 2 kasoro dakika 10, kwa maana saa 1 na dakika 50 tutaswali swala la Isha, ndio muda tuliopanga. Saa 1 na dakika 50, kwa maana saa 2 kasoro dakika 10 tutaswali la Isha. Tukimaliza hadhara itakuwa imeanza. Lakini baada ya sala al-magharibi pia patakuwa na jambo la kuwaombea wazee wetu, mashehe zetu waliotangulia, walioturithisha Uislamu na kutusomesha hiki tulicho nacho. Lakini sambamba na kuwaombea dua wazee wetu na mashehe zetu waliotangulia na kuiombea utulivu na amani nchi yetu baada ya magharibi, na baada ya hapo tunaingia kama tulivyosema. Kwa tunawakaribisha Waislamu siku hiyo ya Ijumaa, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana popote pale mulipo, tunawakaribisheni. Na wale wanaotoka mbali, kama kawaida, maeneo tumeandaa kwa ajili ya kupumzika wageni wetu ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam, wanaotoka nje ya Tanzania, tumeandaa maeneo ya kupumzika ili siku ya pili tena ndio waweze kurudi. Karibu. Ndugu yetu anauliza kuhusu mgeni. Sisi sote ni wageni kwenye hadhara hiyo, lakini tarajio letu kiongozi wetu wa kiroho Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, tunatarajia inshallah kama ilivyo kawaida yake ya ulezi ataendelea kutulea vijana wake, atakuwa nasi siku hiyo inshallah, na Mungu ampe afya njema. Na ndio yeye mgeni mkuu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa Waislamu. Lakini wageni wengi watakuwepo kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi watakuwepo. Vijana wanasema tunawaombea dua wafike kwa salama, mashehe mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania tutakuwa na kuna wasemaji wengi na wengine tunawasubiria wako safarini, tuone rejea yao, lakini tunatarajia tunaweza kuwa naye Dr. Ramadhani Dau, tarajia kuwa naye Profesa Musa Asadi na wengine wengi tunatarajia kuwa nao inshallah. Allah awape afya njema na mazonge kwa ajili ya kuja kutoa taaluma kwenye jamii. Lakini Sheikh Samiri Ramzan, mudiri wa Mahadi Junaid kutoka Zanzibar, tunatarajia kuwa naye Sheikh Hashim Rusaganya, mlezi wetu baba yetu Sheikh Taha Suleiman Bane, Sharif Salih Al-Ahdali kutoka Kenya, Sheikh Samiri Siddiqi kutoka Tanga. Tunatarajia kuwa nao wageni wengi sana. Inshallah, kwa matarajio tunatarajia kwa hao watu waliojitolea, wanatuambia watatuletea ngamia 7 na ng'ombe pia watatu, kwa maana ng'ombe waliwe mchana kwenye kongamano na ngamia waliwe usiku. Kwa hayo ndio matarajio yetu, wallahu almusta'an. Sana hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.